Imekuwa challenge kwa watu wengi na ni kitu ambayo imekuwa na changamoto kadhaa, of which mtu anayefunga ni ile umejitolea kwenye ufalme wa Mungu na unataka Mungu ajifanyie kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. It's just as a sacrifice, ni ile umejinyima. Bwana Yesu asifiwe. Umejinyima ili ukasanye the power of Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kuna vitu zingine katika maisha yetu usipoomba na kufunga haziwezi zikatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo tunahitajika tu yako, kwa kuwa mtu anayefunga na asiyefunga, Bwana Yesu asifiwe, katika ulimwengu wa kiroho ni watu wawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayefunga kuna kiwango fulani Mungu amekuweka, na yule ambaye hajafunga pia kuna kiwango Mungu amemweka. Bwana Yesu asifiwe. So kuna hiyo neema ambayo humjia mtu anapozama kwenye maombi ya kufunga, of which the manifestation, maombi ya mtu anayefunga kwa Mwenyezi Mungu ni kama amejitolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na God, Mungu wetu ni Mungu anayependa sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kwa mara nyingi tunatoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Siku za kitambo ulikuwa unaona people used to offer sacrifice, wanachinja wanyama, wanachoma hiyo moshi ikaende juu ifurahishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So sisi kujinyima, deciding to dwell in the presence of God just to worship him and praise him, si rahisi, ni neema ya Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kufunga, when you are praying, unapoomba, Bwana Yesu asifiwe, kuna kitu cha maana unafaa ukizingatie, na hii kitu ni hiki: faith. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za imani, kwa maana huwezi trust something that you not believe in. Bwana Yesu asifiwe. So kwa kuwa imani yetu iko kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana tunafunga ili mambo yetu yakatimie na ili imani yetu tukaiweke kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So maana hili the word faith inamaanisha nini? Faith is having things you hope for. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na vitu ambazo unazitarajia, yaani unazitarajia zitatendeka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. That's what we call faith. For example, unaweza kuwa mgonjwa then uzame katika maombi, unahitaji uponyaji kwa Mwenyezi Mungu na uko na hii imani ya Mungu. So imani ya Mungu ni kuamini yale magonjwa ambayo unakemea katika mwili wako ama katika mwili wa ule mtu mwingine yashapona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tunayoita imani. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo tunapoenda kuzama kwenye maombi, hicho ndio kitu cha kwanza ningewasihi sisi kama Wakristo tukiweke kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kila mmoja mahali hapa ako na jambo ambalo anafaa anenee Mwenyezi Mungu siku ya leo. Kuna jambo na tamanio katika moyo wake, anatamani Mungu amfanyie. Bwana Yesu asifiwe. So na pasipo na imani ndani yako huwezi mfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo na imani katika Mkristo anayeomba hakuna siku utamfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Because Mungu atakuchukua kama you are a vessel of doubt. Wewe ni kiumbe cha kushuku. Bwana Yesu asifiwe. You don't trust in him. So tunafaa tukuwe na imani ndipo Mwenyezi Mungu Tukamfurahishe. Na unapokuwa na imani, Mungu hufanya. Bwana Yesu asifiwe. When you have faith, God act. Anything that you are praying for, anything that you are admiring God to do for you, you must put faith ahead. Lazima uweke imani mbele, ndipo Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So leo tunafaa tuweke imani kipaumbele. Kusisitiza tu, ningependa niwazungumzia habari kuhusu safari ya Yesu Kristo na wafuasi wake katika mashua. Bwana Yesu asifiwe.